Mtazamaji, tukazi za lugha, tuelekee viwanjani. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'ananga taarifa kwamba huku ukisalia siku 2 kabla ya kuandaliwa kwa makala nne ya mashindano ya riadha Kip Keino Classic, wanariadha mashuhuri kutoka kote duniani wanaendelea kuwasili humo nchini tayari kushiriki katika mbio hizo zitakazoandaliwa katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Mwanariadha Shelly-Ann Fraser-Pryce wa Jamaica na mwanariadha wa mchezo wa kurusha nyundo Anita Wlodarczyk wa Poland tayari wamewasili hapa jijini Nairobi. Katika juhudi za kufanikisha mbio hizo, Safaricom imetoa udhamini wa shilingi milioni 9.2.
Bingwa mara tatu wa Olimpiki katika mbio za mita 100 Shelly-Ann Fraser wa Jamaica na bingwa wa mchezo wa urushaji nyundo Anita Wlodarczyk kutoka Poland wamewasili humu nchini mapema leo tayari kushiriki katika makala ya nne ya mashindano ya Kip Keino Classic yatakayoandaliwa Jumamosi hii uwanjani Kasarani jijini Nairobi. Shelly-Ann atatetea taji yake aliyoitoa mwaka jana jijini Nairobi, huku akijiandaa kwa msimu mpya akinuia kutetea ubingwa wake wa dunia jijini Budapest, Hungary. Anita pia atashiriki katika mashindano hayo kwa mara ya pili mtawalia. Mashindano ya mwaka huu ya Kip Keino Classic, ambayo ni ya tatu katika msururu wa mashindano makuu ya riadha baada ya yale ya Australia na Botswana, yamewavutia wanariadha zaidi ya 200 wa kimataifa.
Running fast is not just something that you talk about, it's something that you work for, and it's execution and it's showing up in the right frame of mind, having the right atmosphere, and just executing that.
I am very happy to be back in Kenya. This for my first time in last year, and I was very, very happy. Very good competitions, organizations, very good.
Wakati huo huo, mashindano hayo ya siku moja leo yalipokea udhamini wa shilingi milioni 9.2 kutoka kwa kampuni ya Safaricom. Udhamini huo utajumuisha kutoa huduma za mtandao wakati wa mashindano hayo, ilhali shilingi milioni 2.2 zitatumiwa kuwatuza wanariadha watakaovunja rekodi, huku mwanariadha anayeweka rekodi mpya akituzwa shilingi 250,000.
This being the fourth edition, we are excited as Safaricom to be part and parcel of this series, and we look forward to partnering in many more athletic events around the country.
Nora Mwangi, Darubini Michezo.